Waheshimiwa wajumbe, naomba sasa nimsimamishe Mheshimiwa Ismail Jussa na atafuatiwa na Mheshimiwa Yahya Kassim na Mheshimiwa Fatia Zahrani ajitayarishe.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia uhai na uzima nikaweza na mimi kutoa mchango wangu katika mjadala huu unaoendelea. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimtakie rehma na maghfira muasisi wa Jamhuri ya Watu wa Zanzibar Sheikh Abeid Amani Karume, ambaye katika hotuba yake moja alisema kwamba lengo la kufanya mapinduzi ni kuwafanya Zanzibari wajitawale na kufanya na kuwa na mamlaka kamili katika nchi yao. Na bahati nzuri sana niwaombee dua vile vile viongozi wawili katika Zanzibar ambao wamejitolea kulisimamia kwa dhati kwamba lengo la mapinduzi likapotoshwa, nao ni Mheshimiwa Amani Abeid Amani Karume na Maalim Seif Sharif Hamad. Mheshimiwa Mwenyekiti, tangu tumeanza mjadala huu baada ya kumaliza ripoti, Watanzania wanaotoka Tanganyika na Zanzibar waliofuatilia mjadala huu wameshuhudia matusi, vitisho, ubaguzi, lakini waambie kwamba haya hayatawasaidia chochote wananchi. Na kuna watu wengi sana hapo walikuwa wananiletea vimeo kwamba Mheshimiwa Jussa usijibu, nikamwambia mimi siwezi kujibu. Akili ndogo ndio inayotukana, akili ndogo ndio inayotisha, akili ndogo ndio inayobagua watu. Mtu mwenye maarifa yake anajadili hoja, hajadili watu. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunazungumzia sura ya kwanza na sura ya sita ambazo zimejikita katika muundo wa muungano. Hoja nyingi zimetoka, lakini naendelea kuzungumza kwa niaba ya wananchi wa Zanzibar, na katika hilo silionei haya, kwa sababu naamini wananchi wa Zanzibar wanakisimamia kile ambacho sisi tunakisimamia, nacho ni kutaka Zanzibar yenye mamlaka kamili, halafu kuwa na muungano ikiwa ni wa mkataba, ikiwa ni wa shirikisho ambao utatoa nafasi ya kushirikiana katika maeneo ambayo tutakuwa tumekubaliana. Mheshimiwa Mwenyekiti, wengi wamejenga hoja kwamba hayo yanayozungumzwa kama matatizo ya muungano yanaweza yakatatuliwa katika mfumo wa serikali mbili, lakini mimi najiuliza kwamba mfumo huu wa serikali mbili umedumu kwa miaka 50 sasa, na mmoja rafiki yangu Mheshimiwa Issa Gavu kasema serikali mbili ndio zitaleta maendeleo ya Zanzibar. Kama serikali mbili zitaleta maendeleo, mbona miaka 50 leo maendeleo haya hayanapigiwa kelele na serikali hiyo hiyo ambayo wanaiwakilisha? Mheshimiwa Mwenyekiti, wala maneno hayo hayajasemwa na CUF au na mpinzani. Hapa Mheshimiwa Mwenyekiti, nayo ripoti hii ya kamati ya Amina Salum Ali ambayo imetayarishwa mwaka 92 mwezi Novemba, ikiorodhesha mtiririko wa matatizo lukuki ya mfumo wa serikali mbili, na wajumbe wake hawa walikuwa wote kutoka Chama cha Mapinduzi wakati huo. Mwenyekiti wake Mheshimiwa Salum Ali, katibu wake Mheshimiwa Juma Shamuhuna yuko pale, ndio walioandika ripoti hii. Kwa hiyo Mheshimiwa, kuwadanganya Wazanzibari kwamba serikali mbili ati sasa zitatatua matatizo yao, wanajiuliza mbona hazikutatua miaka 50 iliyopita, ziweje zitatue leo? Mheshimiwa Mwenyekiti, na tatizo la serikali mbili kubwa ni moja tu, kwamba katika mfumo wa serikali mbili Tanganyika itaendelea kuvaa koti la muungano. Tungelisikia hoja hapa kutuonesha koti la serikali mbili, vipi Tanganyika itavua koti la muungano katika mfumo wa serikali mbili? Hatujapata jawabu mpaka sasa hivi. Wananchi wa Zanzibar hawajapata jawabu mpaka sasa hivi. Wanachosikia ni matusi, vitisho na ubaguzi, sio jingine. Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa nitoe mfano mmoja kwa sababu kutokana na muda na mifano yangu miwili nitaka kutoa kwanza na kwanza, kwamba vipi mfumo wa serikali mbili unaidhulumu, kuitesa, kuinyang'anya na kuidhalilisha Zanzibar kimapato. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka 2006 mwezi Agosti, Tume ya Pamoja ya Fedha iliandaa ripoti inaitwa Mapendekezo ya Tume kuhusu vigezo vya kugawana mapato na kuchangia gharama za muungano. Katika ukurasa wake wa 18, Mheshimiwa Mwenyekiti, ripoti inasema nini? Baada ya uchambuzi wa kutosha swala la mapato, nasema uchambuzi, na nukuu Mheshimiwa Mwenyekiti, uchambuzi unaonyesha kuwa mapato yanayotokana na vyanzo vya muungano yanakidhi matumizi ya muungano na kuwa na ziada ya kutosha.
Takwimu zinaonyesha kuwa kiasi kidogo cha mapato hayo kimekuwa kinagharimia matumizi ya muungano. Kwa mfano, uwiano huu ulikuwa ni shilingi 360 bilioni 679 milioni nukta 87 kati ya shilingi trilioni 1 30 bilioni 513 milioni nukta 9 sawa na asilimia 35 kwa mwaka 1999 2000. Shilingi 468 bilioni 450 milioni nukta 76 kati ya shilingi trilioni 1 bilioni 801 733 milioni sawa na asilimia 26 tu kwa mwaka 2002 2003 na shilingi 636 bilioni 78 milioni nukta 94 kati ya shilingi trilioni 2 271 milioni 710.5 milioni sawa na asilimia 28 tu kwa mwaka 2003 2004. Uchambuzi unaonyesha kuwa kiasi kikubwa cha ziada ya mapato ya muungano kimekuwa kinatumika kugharimia mambo yasiyo ya muungano. Sasa angalia uwiano, Mheshimiwa Mwenyekiti, kati ya Zanzibar na Tanganyika chini ya mfumo huu wa kinyonyaji wa kidhalimu kwa Zanzibar wa serikali mbili. Sisemi mimi, Tume ya Pamoja ya Fedha ya Serikali inasema, na naendelea kunukuu, viwango hivi kwa mwaka 1999 2000 vilikuwa ni shilingi 39 bilioni 822.7 sawa na asilimia 5.9 tu kwa SMZ na shilingi 631 bilioni 714.4 sawa na asilimia 94.1 kwa Tanzania bara, kwa maneno mengine Tanganyika. Viwango hivi vilibadilika kwa kiasi kikubwa kwa mwaka wa fedha 2003 2004 ambapo kwa SMZ ilishuka hadi kufikia shilingi 37 bilioni 55.3 milioni sawa na asilimia 2.3 na shilingi trilioni 1 588 milioni 494 milioni sawa na asilimia 97.7 kwa serikali.
Kengele ya kwanza.
Naam.
Kengele ya kwanza, endelea.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti asema katika mfumo huu hali hii katika serikali mbili itaendelea kwa sababu bado mapato ya muungano yatakuwa hayana mipaka, na tusiambue tume ya pamoja ya fedha, akaunti pamoja ya fedha. Katiba inayotumika sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, hii imeweka akaunti pamoja ya fedha, tume pamoja ya fedha. Nini kimezuia isitekelezwe kwa miaka zaidi ya 20? Tuambiwe itatekelezwa leo. Hakuna nia njema, hatuwezi kukubali mfumo huu. Mheshimiwa Mwenyekiti, la pili ni katika mambo ya nje. Kwa sababu mambo ya nje swala la muungano, mambo yote ya muungano na sio ya muungano, ukitoka nje yanafanywa kwenye muungano. Ndio maana leo afya, elimu, kilimo Zanzibar haiwezi kujiwakilisha yenyewe. Tunaambiwa tutapewa uhusiano wa kimataifa. Huwezi kumaliza tatizo Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu mashirika yenyewe ya kimataifa, jumuiya za kimataifa zimeweka sharti nyingi katika katiba zao, katika hati za kisheria zinaonyesha kwamba ili uwe mwanachama ni lazima uwe nchi yenye mamlaka kamili. Mheshimiwa Mwenyekiti, mfumo huu umeidhoofisha Zanzibar kiuchumi, imeshindwa kuhudumia wananchi wake, kila siku umaskini unazidi. Vijana wa Zanzibar, msidanganyike, si vitisho vyenu, si ubaguzi wenu, si matusi yenu watakayokula. Wanataka mfumo mpya utakaowatoa katika lindi la umaskini, utakaowapa ajira. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimalizie kusema nchi ndogo inapokaa katika eneo lenye strategy kama Zanzibar, ikipewa nafasi inaweza kujiendeleza pakubwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa na kitabu hichi cha Lee Kuan Yew aliyokuwa kiongozi wa Singapore. Anaeleza humu wakati wametokana na Malaysia walikuwa wanapata uhuru, walikuwa pato la wastani la wananchi wake ni dola 400. Lakini wakati anaondoka madarakani kaliwacha ni wastani wa dola 12,000 kwa mwaka. Anaandika kitabu hichi ni dola 22,000 kwa mwaka. Mwaka huu mwenyekiti ni dola 61,000 kwa mwaka Singapore. Hawana mafuta, hawana chochote, sera nzuri, wamepewa uwezo wa kuamua sera zao za uchumi na fedha kulingana na udogo wao, kulingana na mahitaji yao. Mfumo huu wa kidhalimu ulioikandamiza Zanzibar kwa miaka 50, Mheshimiwa Mwenyekiti, wa Zanzibar wameuchoka, na tunawaambia kuendelea kung'ang'ania, mtaendelea kung'ang'ania humu kwa wingi wenu, lakini Wazanzibari wataukataa katika kura ya maoni, na mheshimiwa, kung'ang'ania huu ndiko mwisho kutakovunja muungano. Kama kuna watu wanasema kuna hatari ya kuvunjika muungano, kuwa wang'ang'anizi wa mfumo ambao umefeli kwa miaka 50, Mheshimiwa Mwenyekiti, ndio kutakoongeza hasira za Wazanzibari na hatimaye wakasema muungano huu basi, kwa sababu hauna manufaa kwao. Njia pekee Mheshimiwa Mwenyekiti, ya kumaliza matatizo haya ni kuweka sawa Tanganyika ivue koti la muungano, ikae mbali, ishughulikie mambo yake soko ya muungano, Zanzibar ishughulikie mambo yake soko ya muungano, na yale ya pamoja tushirikiane kupitia serikali ya shirikisho. Kinyume na hayo, naendelea kusema Mheshimiwa Mwenyekiti, Wazanzibari hatukubali, hatukubali, hatukubali.
Muongo. Utulivu, utulivu, utulivu. Naomba utulivu, tuendelee. Waheshimiwa, naomba tuendelee.